Kitabu cha Kutoka, msomaji mzuri, Kutoka 3 mistari miwili, 15 na 16. Msomaji mzuri, kalimunya khukubira khulukubira mulomela mushindu shida. Ye? Soma. Hii kanisa limebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma mahala pale.
Kutoka 13.
Kutoka 3:15 na 16.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 tuanze mstari wa 15. Nitasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Ili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayoyatendewa huko Misri. Nami nimesema.
Mungu abariki.
Mungu abariki andiko.
Simama kwa miguu yako miwili. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, wengine kwa ndani dawa angu, wengine kuepuka. Simama kama alimania ulimwengu, mimi ni tajiri kweli, ni mlinzi wa Mungu, ajaponisumbua aje nitakimbilia kweli mashaka yote naya aje nitayavumilia. Kweli taabu hazinidhuru, nina mapenzi yako kweli, na kwa haya na shukuru na yote kwa moyo pokea wokovu kila siku uokoke kweli ushinde dhambi nao hofu subiri utumike kweli Roho yuko ndani yako una pendo za Baba Mwokozi naye ni wako mwenye hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Tayari wewe? Nikaa chini. Nataka niongelelee mambo mafupi sana, tena kwa ufupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelelee kuhusu Mungu akiahidi, yeye anafanya. Mungu akiahidi, yeye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukuahidi lakini akosa kufanya. Mwanadamu anaweza kukuambia jambo, ikifika masaa mengine yeye anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiahidi, yeye anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ai, haleluya. Mara ambapo tumesoma ni historia ya wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walipofanya dhambi, Bwana Yesu asifiwe, Biblia inasema ya kwamba wakawekwa katika mikono ya maadui, ili ya kwamba waende mahala pale Misri, wahangaike, wateseke, ili ya kwamba wanapoteseka waweze kumkumbuka Mungu aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwami Yesu isomi. Amen. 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 Biblia inasema ya kwamba walipokuwa kwenye nchi ambayo ni ya Misri, Biblia inasema ya kwamba wakawa katika mateso, wakawa katika mahangaiko, wakawa katika hali ya kufanyishwa kazi ngumu, wakawa katika hali ya mahangaiko, wakafanyishwa mambo ya kale, wakainua mawe, wakapata chakula kidogo. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipokuwa katika mahangaiko, wao walimulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamulilia Mungu, wakamwambia Mungu ya kwamba sisi tunahangaika, sisi tunateseka, sisi tunaumia. Na Mungu kwa sababu ni Mungu anayeahidi anafanya, Mungu akakumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu alipokumbuka anamwambia mtumishi wake, Yesu asifiwe, anamwambia mtumishi wake Musa, nataka niende kwa ufupi sana. Anamwambia Musa, nataka uende katika nchi ya Misri, na ninapokutuma katika nchi ya Misri, nataka uende uambie na uwakusanye wazee, uwakusanye wote, uambie kwamba Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, kwa sababu yale ambayo alisema kwa baba zenu ameyakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua kuna wakati mtu aliniahidi kazi kule Nairobi, alafu kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kwangu, na nilipokuwa nimempea jambo ambalo tulikuwa tumeahidiana, nikaenda Nairobi kwa sababu nilikuwa natarajia kufanya nini? Kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika Nairobi, kwa sababu yeye ni mwanadamu, hakunipea kazi ambayo aliniahidi. Haleluya. Na mambo haya bado yanaendelea. Kuna mtu nyumbani kwako, mama mpendwa, alikuja kwako akakwambia nipee msichana huyu, mimi nampeleka kwa kazi Nairobi. Akachukua kijana wako akamwambia ninampeleka kwa kazi, lakini alipofika Nairobi akageuka akadanganya. Ni kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwanadamu. Haleluya. Musa anaenda kwa wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba Mungu amenituma kwenu, ya kwamba yale maneno aliyokuwa anayaambia watoto wa mababa zenu sasa yametimia. Anataka kuwatoa katika nchi ambayo mko ndani, nchi ya mateso, nchi ya mahangaiko, nchi ya mapigo. Anataka wapeleke nchi ya ahadi, nchi ambayo iko na mambo mazuri, nchi ya asali. Bwana Yesu asifiwe. Sheikh Mbona Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Mpendwa, kuna watu wanaishi katika maisha ya shida. Najua, nataka niwaambie hivi, hata wakati mzee Idumba alikufa, haleluya, mwenye mnyakulola kule ibwebwe na kulina bantu balola kutaka ni bwebwe.
Haleluya. Haleluya. Wakakaa vikao, wakaanza kusemezana. Hamana za Mungu sababu. Leo kumanya kulole. Oh, haleluya. Lakini kwa sababu kuna Mungu anayeahidi, anapoahidi yeye anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kalikale zalubeka khala nya. Ititi kwali titishina. Mambo ni nyumba. Haleluya. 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 Kuna Mungu ambaye anatazama watu mioyo, hatazami kwa nje. Kuna watu ambao wanaangalia watu kwa nje, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi, yeye haangalii nje, yeye anaangalia ndani. Kilicho ndani mwako hicho ni cha maana. Haleluya. Haleluya. Najua watu wanaweza kukuangalia. Mama dada, kalibalala baboli kale. Nataka nikutie moyo. Unaweza kuona leo nanga. Ama jana alima bwana alima. Nataka nikwambie Bwana Yesu asifiwe. Ay, haleluya. Kama kuna wakati mzuri Mungu anataka kukujenga ni wakati huu. Haleluya. Mbona muli bantu munane no? Obuli munane. Bantu desire. Simple mathematics. 1000, 1000, 1000, 9000. Abiri mundu yahandika obumejiro. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inzu kulubale 500, undi aleta 200, undi aleta 300. Mama unamenya kuli musungu. Nibakusekhanga, balalolenye sana khusinga, balalolenye sana khuchingulanga. Oh haleluya. Oh haleluya. Kwa sababu kuna Mungu anayeahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu anayeahidi.
Yes.
Vijana wangu, usikuwe na uoga.
Oh, asante.
God is preparing you to a certain level. Ah, haleluya. Mungu anakuandaa kwa kiwango kingine. Yushi mwana muhana.
Amen.
Sitaki niseme hayo hapa. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Unajua kuna watu watakuja wakufundisha maneno, lakini nataka nikwambie, wache Yesu akufundishe. Oh, haleluya. Wache Yesu akufundishe. Bera mundu. Na uli mundu abona uli kulia sijire. Mama tayari kuyanze sana. Yeye yabashira kuliwe. Yesu asifiwe. Ay, haleluya. Wewe ukisimama vizuri, siku ya mwisho tunakuona. Oh, haleluya. Lakini nalola Janet. Janet yakhitsa. Akatalia na ule raho ya umenya. Oh. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu anayeahidi alipoingia ndani mwako akakuonyesha huyu ni mzee wako, licha kuwa hajaingia kanisani, lakini wewe ukamtumainia, ukamwangalia aliye juu mbinguni, na siku ya mwisho akakuondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ai, haleluya. Ai, haleluya. Kuna watu ambao wanapokutazama siku ya leo wanapanga vile jinsi watakuweka chini, wanapanga vile jinsi wataangusha mji wako, wanapanga vile jinsi watapoteza watoto wako. Nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba kuna Mungu anayeahidi. Kama aliahidi kuna daktari kwako, siku ya mwisho daktari atatokea. Kama aliahidi kuna driver kwako, siku ya mwisho atatokea. Kama aliahidi kuna mwalimu, siku ya mwisho atatokea. Oh, haleluya! Kwa sababu kuna Mungu anayefanya kazi yake, aliyewaita wana wa Israeli ya kwamba licha kuwa mko katika mateso, licha kuwa mko katika mahangaiko, lakini kwa sababu mimi ni Mungu, nataka niwatoe katika nchi ya mateso, nataka niwapeleke kwa nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa maziwa. Mpendwa, tuko katika nchi ambayo ni ya mateso. Unapotazama nyuma hauoni, unapotazama mbele hakuna njia, Like nze nyala khuchayamo aliza namweza mara. Haleluya. Namweza mara nundi ndiwaza like nyala khurula inyuma ababili bosi musimusalau like lwabola mang'ana aka kabira mu vitendo. Haleluya. Yaweke kwa vitendo. Pole pasta ya bole nenyandule inyuma na uamini Mungu anaweza kuchingula. Mungu atakuinua. Mungu atakupeleka hatua. Alio mjana na babo alibiza nisikaru wabona lero ndani aliwakolanja wakwira kushere wabona afadhali bakushere ni hali manye manye. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua wengine tulipookoka hatukupendwa. Ulimwengu mpaka ukuchukie kwa sababu ulimchukia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na Yesu halibana samachina kitu utazanika kalua. Bwana Yesu asifiwe. Mama dada, sasa ni kujiunga tu. Umeingia tu darasa lingine. Usikufe moyo. Yesu asifiwe. Ni muyanzi kwa sababu shikwesha uinjia maisha kuinjia mwenyewe yetu ta. Unyoli tabani bali. Baraku barakule bachenda. Haleluya. Ay, haleluya. Wabenza kitekala. Benza kitekala. Benza misambi wowo mulolita. Yu muloliko. Ale na mweno. Bado wali bantu bizizu chao. Bantu bahiria. Nani kakati amanya kuha.
Yamanya asora.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukharanga umundu musiro ta. Kiwabona mushara nabonange. Lona shikhala na musara wakhitsa.
Bible. Bible naimulera.
Yesu asifiwe. Mungu ako na sababu kwa wakati wako katika hali hiyo, lakini kuanzia sasa tunamtangazia baraka, tunamtangazia ushindi, tunamtangazia kuinuliwa. Mungu akuinue, akuweke viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ai, haleluya. Ai, haleluya. Ane mundu yenya mundu mutamanu kweli. Nakalikuona kusubaka.
Nuko ukukuza.
Wewe kwa maliza. Malai wangi. Anyundi abola shitya. Uzana wakati. Wewe kwa maliza. Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye kubwa ni mkono. Wewe.
Abuli.
Yesu asifiwe. Yubero abulili.
Abuli arachi arakonya wi. Abuli mama arakonya.
Yaundio. Yaundio. Nakuza kuona kabinyo. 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 Unapotoka mahali hapa, khali baluli wakabona kwali ubu. Lusiji ubona kaya mutendekhele, lakini lulanu lero Nyasaye akhuchingule ulule mutendekhele sikila Nyasaye mulabale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Nyasaye ahenza abantu babulikhanga. Namuyayi umulikhe. Kandi ukarukhitsa mukhola buli mukhana wewe. Lwabuli mukhana wewe abuli bosi. Haleluya. Abuliza bo. Nina okali niba mubere mutendekhele mundangase ta. Bandu bala baliho nibakhakula khutakha ng'ombe kha papa wabo khubasiyile. Sasa watu wangu mpaka wakule nyama hapa kwa sababu mimi ndio nimetoa ng'ombe. Wewe. Yesu asifiwe. Haleluya. Nyasaye achingula bandu bali hasi kwa sababu anasema katika neno lake, yeye anaandaa meza mbele ya watesi wetu, ananyanyua wale wadhaifu kutoka mavumbini, anawapandisha juu, kwa sababu Mungu wetu anapoahidi, yeye anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuwa lwanya kubaira nako kwa sasa sio kukana kuli mwanadamu. Yeah. Azan.
Kubora wewe sweetie, sweetie yakupenda wewe sweetie neka hola nundira la kulamba kusheru kusheru kulia nikhuzira mulicha waraka kusilingana da. Ah, haleluya. Simama kwa miguu yako twende nyumbani. Nyasaye nabo anahola, yeye anafanya. Wanadamu watakudanganya, wanadamu watakusema, wanadamu watasema vile jinsi umejiinua, lakini kama Mungu amekuinua wewe endelea kusonga mbali. Kama Mungu amekuinua wewe endelea kusonga. Anaambia Musa, enda kwenye nchi hiyo, uambie wana wa Israeli, nataka niwatoe kwenye nchi hiyo, nchi ambayo imejaa mateso, nataka niwapeleke mahala ambapo niliahidi wataenda, na mimi niko na imani. Unaweza kuwa unapitia kwenye mashida, unaweza kuwa unapitia kwenye mazito, unaweza kuwa unapitia kwenye jangwa, lakini Mungu aliyeahidi ya kwamba atakupeleka mahali pazuri, Mungu atakupeleka kwa wakati wake. Ni wewe kuamini ya kwamba kuna Mungu, Mungu ambaye anaita watu wake. Siku ya leo wewe amini tu ya kwamba kuna Mungu ambaye anaita.
Amen.
Hata kama ndoa yako iko na changamoto, kuna Mungu anayeahidi. Hata kama watoto wako wamekutupa, wewe usijali, amini tu kuna Mungu aliyeniahidi.
Oh, yes.
Hata kama imefika mwisho, mama, unatafuta chakula hakiko, unatafuta mahali pa kuomba, watu hawawezi kukupea kwa sababu wanaangaliana, wanasema ya kwamba hata kama tutampea yeye, yeye atatoa wapi ya kurudisha. Nataka nikuambie, vumilie kwenye maisha yako, kwa sababu kuna Mungu anayeahidi. Aliahidi wana wa Israeli, aliahidi wana wa Israeli. Hata kama watu wanakupiga vita katika kazi yako, wewe muamini kuna Mungu, Mungu aliyewaahidi wana wa Israeli, na Mungu anapoahidi, Mungu atakutetea. Ninajua kwamba kuna watu wameweka mishale, wanasema Bwana nyamani matumanyiki mtajiruha mkaluweza kukasi tawe, lakini natangaza nikiwa nimesimama mahali hapa na kuuza roho. Unapoenda mahala pale, watesi wako wafunge macho, watesi wako wafunge macho. Mungu akupe kibali, Mungu akupe mwangaza, Mungu akumulikie popote unapotembea, uone mwanga wa Baba, uone rehema za Baba, uone ushindi wa Baba, uone mkono wa Baba, uone baraka za Bwana, uone kukombolewa. Aliwakomboa wana wa Israeli, nina imani na kukomboa wewe.
Ubarikiwe Bwana. Thank you, God.
Kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Hakali jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo. Kali babole yaye ngakosia, jitie moyo. Kuna kitu Mungu anaandaa, and I'm preparing you kuchukua hizo baraka ambazo watoto wako wanaenda kushusha katika maisha yako. Utaona kuinuliwa kwa ajabu, kwa sababu kuna Mungu anayewainua wake wanapomtegemea, wakilia, wakimfanyia kazi kwa bidii, Mungu hawezi kuwaacha. Wamama ambao mko mahali hapa wageni, mahali ambapo mnaenda, mkutane na baraka za Baba, mkutane na ushindi wa Baba, kwa sababu Baba anapoahidi yeye anatimiza.
Jesus, thank you.
Yeye ni Mungu mwaminifu. Wanadamu wametudanganya, lakini kwa uzima huu tulio nao siku ya leo ni kwa sababu Baba anatuahidi. Anasema tuvumilie kwenye safari, kuna mazuri ambayo yanakuja, kuna mambo mema ambayo Mungu anatuandalia. Kulwa yaka shimbendanga ohunzi
Zuliranga.
oyinze hunzi iranga oyinze hunzi zuli ranga kweli nziza gashi hunzi zuli ranga kulwa yaka simbendanga kumadinyu kuna madoro kosekali amalai unzizuri anga inze unzizuri ranga oyinze unzizuri Yokweli zitangasi nduli hayimbi unzizuli. Peleka moyo wako kwa Yesu. Peleka moyo wako kwa Yesu. Mwambie Yesu akusaidie kwenye maisha. Huenda unapita kwenye changamoto za maisha. Huenda unapita kwenye mateso katika maisha. Huenda maisha yamekusukuma mpaka mwisho. Huenda maisha yamekutesa mama yangu. Huenda maisha yamekusukuma mama yangu. Ni wakati ulio mwema, mwambie Bwana uliahidi. Ni wakati ulio mwema, mwambie Bwana uliniahidi ya kwamba ninapokukimbilia wewe utanisaidia, ya kwamba ninapokutafuta wewe utaonekana. Mimi ninasongea msalabani pa Yesu. Baba, uliniahidi ya kwamba utanijenga kwa mwamba. Baba, ulinisaidia katika maisha ambayo yamepita. Ninakuomba tena uendelee kunisaidia. Ninakuomba Baba ukanipe neema ya ajabu. Ninakuomba Baba unitetee kwa msalaba huu. Ninakuomba Bwana unisaidie katika maisha ambayo ni machungu, maisha ambayo ninapita ya kulia, maisha ambayo ninapita ya kusukumwa. Baba, nataka unisaidie. Baba, nataka unitetee. Mwambie Baba shida zako, mwambie Baba mahitaji yako, mwambie Baba yale unayopitia ndani. Wanadamu wamekudanganya, wanadamu wamekusema, lakini Baba unapomwambia, Baba atakujenga kwa mwamba, Baba atakutetea kwa mwamba, Baba atakusimika kwa mwamba, hautaaibika milele kwa sababu una Baba, katika jina la Yesu. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Baba nisaidie. Baba atakusaidia. Baba wetu atakusaidia katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye anastahili sifa. Hakuna aliye kama yeye. Hakuna aliye kama yeye. Tunaona akisaidia wana wa Israeli. Anawatoa katika nchi ya utumwa. Anawatoa katika nchi ya kiwa. Anawaelekeza kwa njia ya ahadi. Anawapitisha kwenye jangwa. Anawapitisha kwenye bahari. Wewe unapomwamini Bwana, haijalishi mapito ambayo utapita ndani. Unaweza pita mapito mazito, lakini Baba amekuahidi ya kwamba yeye atasimama na wewe, ya kwamba Baba atakuinua, ya kwamba Baba atakujenga, ya kwamba Bwana atakusaidia. Ni wewe umtegemee Bwana, usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu atakuacha barabarani, lakini Yesu atasimama na wewe hadi mwisho wa tohari. Wewe mwambie Bwana, niko mbele zako, ninanyenyekea miguuni pako. Watesi wamekuwa wengi, lakini Baba naomba unisaidie. Baba naomba unitetee. Baba naomba unijenge. Watoto wangu wanaishi maisha ya shida. Baba naomba unisaidie. Wewe uliniahidi nikae kwenye ndoa hii. Baba nisaidie, saidia watoto wangu, saidia mzee huyu ambaye amepotelea kwa pombe, ambaye amepotelea kwa anasa. Baba ninakuita usimame kwenye ndoa hii, na wewe unisaidie, na wewe unitetee. Baba hawezi kukuacha. Baba atasimama na wewe katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Yesu unapomwalika Yesu anakusaidia. Baba anapokuahidi yeye atatenda, yeye atatenda, yeye atatenda katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Kristo, asante Mwokozi.
Thank you, God.
Utukufu ni wako, neema ni yako, ulinzi ni wako, kubariki ni kwako, kuinuliwa ni kwako. Ni wewe uliye mwaminifu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Yakobo, tunakuita mchana wa leo ukatende ishara kwa mama huyu, ukatende muujiza kwa maisha yake, umuinue kutoka kiwango kingine hadi kiwango kingine. Asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu unastahili. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Asante Mfalme.
Blessed be thy name. Thank you, God.
Nzimirira, onzimirira, inze mulugendo lwanje
Alaluka.
wewo wewe nzimirira, wewe mwami inze Manyinzi Mwami alanzimirira sina byalikuza abeye nayinze kwene Mwami alanzimirira unzimirira nzimirira.
Oh,
Achia moyo wako kwa Yesu. Kwenye Mwami, hata kama unapita kwenye shida, wewe mtegemee Yesu. Analukasi kwenye Mwami
Alazimirira,
kwele nzimirira nzimire. Nyenyekea miguuni pa Yesu. Alisema msalabani yote yamekwisha.
alazimi,
Yesu anakutetea mama, Yesu anakupenda. Ni wewe umwalike ndani ya moyo wako.
tendo
Nina imani Yesu hawezi kukuacha uteseke.
alazimirira.
Huenda unapitia kwenye changamoto za maisha, maisha yamekusukuma, umefika mwisho, unasema imefika mwisho, nimechoka, mimi nimechoka, sisongi tena, nimechoka, watoto wamenitesa, watoto wameniacha, nimechoka, sisongi. Ni wakati ulio mwema, songa tu mbele niombe na wewe, songa tu mbele niombe na wewe. Maisha kikazi yamekuwa magumu, unajaribu, imekuwa ngumu, unajaribu, watu wanakupiga vita. Ni wakati ulio mwema, songa tu niombe na wewe. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa tuna imani ya kwamba Yesu anaweza.
Thank you, Lord.
Mungu aliwaahidi wana wa Israeli, yeye akiahidi, yeye anatenda. Mwambie Baba, ndoa inanisumbua, maisha yamekuwa magumu, nataka tu unisaidie Baba siku ya leo, nataka unitetee siku ya leo, nataka unikumbuke siku ya leo, nataka ukumbuke watoto wangu wanaishi kwa laana ya pombe, wanaishi kwa laana ya kutoolewa, wanaishi kwa laana ya uchawi, wametekwa nyara, wakuji nyumbani.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ni wakati ulio mwema, mwambie Baba, Baba, niko mahali hapa, nataka unisaidie.
Yes.
Mimi nimelemewa kama mwanadamu, wanadamu wamenidanganya kama mwanadamu, lakini ni wakati ulio mwema wewe kama Mungu, vile jinsi ulivyowaahidi wana wa Israeli, nataka na mimi unisaidie, nataka na mimi unisaidie, ukumbuke agano ulilolileta duniani, vile ulivyoahidi wana wa Israeli, na ukakumbuka agano lako aliloliweka pamoja na Ibrahimu.
Amen. Oh, Lord. Oh,
Ndio ile hii tunataka siku ya leo. Baba nisaidie, Baba uniokoe, Baba unijenge kwa mama.
Leo Mungu mashaka
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
kuinuliwa
Siku ya leo nanyenyekea miguuni pako, ili ya kwamba nikaone wema wa Bwana, nikaone ushindi wa Bwana, nikaone nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
Shetani Mtakatifu Ndiye Ebenezer, thank you, wonderful God, the Redeemer, Mungu muweza wa yote.
Yesu anastahili,
Thank you, God. Blessed.
Yesu anaweza.
Thank you, thank you, God.
Katika jina la Yesu naomba, katika jina la Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu, Mfalme, nikupendeza siku hii ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2025 tusimame kwenye madhabahu ya IHEDWE, ni kwa ajili ya kuomba kibali machoni pako, ni kwa ajili ya kuombea wapendwa ambao walifiwa, ni kwa ajili ya kuombea wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo, na siku ya leo ikiwa ni siku njema machoni pako, kwa sababu unasema unaandaa siku njema machoni petu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ninawaweka wote mikononi mwako, nawaweka wote mikononi mwako.
Oh, yes, Lord. Oh, yes.
Baba mwema, wamelia mbele zako, kila mmoja ako na hitaji ambalo linamsumbua, na kwa sababu wewe ni Mungu unayeahidi, Baba namweka mikononi mwako, Baba namweka mikononi mwako.
Thank you, Lord. Oh, yes. Oh, thank you, Lord.
Naombea mama ambaye ndoa imemshinda, naombea mzee ambaye ndoa imemshinda.
Oh, yes.
Baba, siku ya leo Jehova, wacha iwe siku ya baraka, wacha iwe siku ya kukumbukwa, wacha iwe siku ya kukumbukwa. Agano ambalo uliweka kwenye ndoa hii, wacha siku ya leo Kristo, wacha ukakumbuka agano hilo, wacha ukamtoe mfalme mahali ambapo amekwama, mahali ambapo amezingirwa, mahali ambapo amewekwa mitego.
Oh, yes. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Asante Yesu.
Kuna mwingine ako mahali hapa Kristo, maisha yake yamekuwa magumu, hajaoa, hajaolewa. Siku Ya leo wacha iwe siku mfalme ambaye unakumbuka agano mfalme ambalo ulimwekea duniani, apate ndoa jina lako litukuke, apate ndoa jina lako litukuke, umtetee umutunze ni Bwana.
Ndio, ndio Yesu.
Nakataa vikwazo, laana za mababu, watu wa kale.
Katika jina la Yesu.
Navunja maagano ya watu wa Ibilisi, navunja kila madhabahu ambayo za kuinuka kinyume katika maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Wengine wanaishi kwa kinyume, wanaishi kwa madhabahu ya pombe, wengine wanaishi kwa madhabahu ya bangi, wengine wanaishi kwa madhabahu ya hasira, wengine wanaishi kwa madhabahu ya wivu, wengine wanaishi kwa madhabahu ya matazamo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nami ninateka nyara kila mamlaka, ninainamisha kila mbinu ngome zote za giza, ninashusha kila madhabahu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yesu.
Yesu.
Yesu.
Yesu.
Yesu.
Mtu wa kale hakupona, hakusikia neno, na alipohubiriwa akakaidi Injili, akarudi nyuma katika utakatifu, katika Ukristo.
Oh, katika jina la Yesu. Oh,
Nami nateka hayo mapepo ya kurudisha watoto wa Mungu nyuma, ninainamisha kila mbinu, ninainamisha kila network zote, nikivunja nikielekeza kuzimu kwa Yesu. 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 Watatoka mahali hapa, wanapoenda mapepo iwaandame, mapepo iwafate, ilete maajali, ilete visirani, inabomoa sasa, ilete magonjwa, ilete na udhaifu, inainamisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
oh, Jesus.
Watu wasafiri ababula kutumata batemo nikasije muzikona, temo nikasije muzikira kwamba kananga bantu wanje kasije mbibanda, kasije mbikulu, kahengera kahomole bantu muzikira pamulanga mulinda Kristo.
Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Toka Yesu, toka Yesu, toka. Watu ambao walikufa wakarudi nyuma wakadai, wakasema tumeleta ndoto, wakasema tumekuja kwa mtu fulani. Ninainamisha hayo madhabahu, nainamisha hizo ngome, nainamisha hayo madhabahu kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Baba mwenye uwezo, mwenye mamlaka, asante kwa sababu unatenda.
Ah. Asante Yesu.
Umetuahidi leo baraka, umetuahidi leo ushindi, umetuahidi leo ushindi.
Asante Yesu.
Mama huyu akapate ushindi, mama huyu apate baraka, umuinue wewe ni Bwana.
Oh, Yesu.
Magonjwa ambayo inawaandama, presha, kisukari, kuumwa na migongo, kuumwa na miguu, yote kwa Yesu Kristo. Baba mwema, utawale afya yao, tawala maisha yao, tawala njia zao.
Oh, Yesu. Tawala. Tawala.
Wote walioachwa na wazee wao, Baba unawakumbatia, unasema wewe ni Mungu wa wajane, wewe ni Mungu wa mayatima.
Oh.
Siku ya leo Bwana akawakumbatie, siku ya leo Bwana simama na wao, uwatetee, wewe ni Jehova. Asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu umetenda. Na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tupate mwimbaji. Tupate mwimbaji.